This is Mkulima Soko. Leo nimepita UD, kuna kitu kinaendelea kinaitwa Mkulima Soko ambayo wameandaa event ya shopping mbalimbali ya vitu mbalimbali kwa wao wamefanya, wameita Mkulima Soko. Kwa hiyo sana sana inakupa nafasi ya kununua vitu mbalimbali. Kwa nataka ni rekodi kidogo tuone what is going on na vitu gani wanavyo.
Karoti 1500 kilo. Sasa na mapashe.
Mnauza hapa hapa tu au mnapatikana sehemu nyingine?
Tunapatikana sehemu nyingine.
Kama wapi?
Kuna ofisi zetu
Buguruni. Buguruni sehemu gani?
Buguruni Malapa.
Malapa.
Unachagua mwenyewe. Bahati mbaya tumeishiwa, lakini tumepata lebo kama inaweza kusaidia.
Akisema isije tutamaliza hii chupa hapa, naomba
Mambo?
salama za kwako.
Salama mzima?
Mzima, karibu.
Waini yako inaitwaje?
Hapa tuna J wine ambayo hii tumetengeneza kwa Rosella.
Ah, sio kwa zabibu.
Hizo Rosella. Alafu tuna Ava Santiago. Hii imetengenezwa kwa zabibu.
Okay.
Lakini pia tuna cheese nayo imetengenezwa kwa zabibu. Tofauti ya zabibu hii na zabibu hii ni viwango tu vya alcohol.
Okay.
Hii ina alcohol 12%, hii ina alcohol 12.6%.
Aha.
Na hii ina alcohol 9%, asilimia ya Rosella.
Hiyo aloe vera. Okay.
Maua yale ya Rosella ambayo watu wanatumia kutengeneza juisi ya kuongeza damu, inatengeneza pia wine.
Juice. Okay. Na wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana hapo kwa Dar es Salaam, kwa hiyo watu mara nyingi wakihitaji tunapatikana.
Uko kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii ipo, mfano ukiangalia tu Ava Winery utaikuta zipo hapo.
Hapa Winery.
Ava Winery.
Okay. Una duka?
Instagram bado hatujaweza kuwa na.
Bado hujaanzisha duka.
Kwa hiyo watu wanatoa tu, wakitaka order wanapiga simu tunawapelekea.
Okay.
Karibu.
Asante. Asante. Na tuambie nao unauza nini?
Eh?
Unauza nini?
Mi nauza viungo na diary hapa
Ya 2018.
2018 na notebook
Okay. Okay.
na bottle bag, unawekea chupa ya maji. Baada ya kushika hivi hivi unatumbukiza humu
Ah. Okay.
na hair band na accessories.
Kitaka uwe na samaki jamani, sote hapa. Haya, wakati manyike pilau ya samaki. Kwa shilingi 5,000 tu katika banda nambari 3 tunaweza kujipatia samaki huyu bomba kabisa ambaye amekaushwa na uwezo wa kudumu kwa muda gani mama nyumbani? Anatia tumeona matikiti maji. Karibuni muweze kujipatia matunda kwa bei poa kabisa. Bwana, haya ni mambo ya Mkulima Market.
Wow. Nzuri sana. Mzima, mimi nataka kuchukua tu product yako.
Ndipo utakapojiuliza kwa nini mzungu naye kawa Mchaga. Huyu anauza kuku kwa bei nafuu kabisa, mzungu wa Kichaga
Hii inaitwa,
Sisi tunaitwa Vijimambo, vitu vyetu ni chakula dawa, chakula lakini katika mtindo wa tiba.
ambaye anakuambia ukinunua kuku watano atakupunguzia bei. Kama alikuwa anauza shilingi 15,000, kuku huyu atauza kwa shilingi 10,000 utakaponunua kuku watano.
unamaanisha nini chakula dawa?
Namaanisha kwamba mfano hizi ni mbegu za maboga.
Karibuni kwa mzungu wa Kichaga. Mzungu wa Kichaga yeye anabandika bango lake hapo.
Ile mbegu za maboga ni chakula, lakini pia unaweza ukatumia kama dawa.
Jamani, anaonyesha pia inaonekana vifaranga pia. Mzungu wa Kichaga akasema hapana,
Okay.
Mfano, kwanza ina calcium nyingi, ina zinc ya kutosha.
wale wafugaji wote niwasaidie, niwape elimu ya ufugaji, wafuge kisasa zaidi.
Ukipenda kutumia unaimarisha meno, mifupa na hata misuli, na wakati huo ina activate brain.
Anatoa elimu bure, tafuta kwa muda wako. Mzungu wa Kichaga. Karibuni hapa muweze kujipatia kuku kwa mzungu wa Kichaga kwa bei poa kabisa.
Da!
Na kwa mama wanaonyonyesha inasaidia kuongeza maziwa, na inasemekana inasaidia kuzuia matatizo ya tezi dume kwa wababa.
Mzungu wa Kichaga yeye anakuambia hawa kuku sio wa kubabaisha. Kuku mmoja na takriban kilo 5. Anakuambia bei yake wewe hapo
Mimi imenisaidia sana kwenye maziwa hiyo.
Asante.
unaweza ukala kwa siku 2 au 3 ukiwa na familia
Mbegu ya parachichi
Wow.
yako.
Na yenyewe inafanya nini?
Kuku wa mzungu wa Kichaga ni kuku bomba kabisa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
kwanza ina sifa, ina vitamini B17
Na msimu huu wa Christmas kuku wenyewe watakuhisi ukiwa mezani na utakuwa ukitafuna unakumbuka mzungu wa Kichaga jinsi gani anakuuzia kuku wazuri.
ambayo haipatikani kwenye zao lingine isipokuwa mbegu ya parachichi. Kazi yake kuamsha seli zilizosinyaa kwa wagonjwa waliougua muda mrefu, mfano watu wa sukari, vidonda vya tumbo.
Lakini kimoja kinachonijengea heshima kwa mzungu wa Kichaga, naona hawa kuku hawana mawazo, sababu angekuwa ni wale kuku wa wasiwasi na mvua hii, na imani wote
Kwa hiyo ni lishe kwao na inawasaidia kupona kwa wakati.
Mnapatikana wapi?
Sisi tuko Dar Flea Market yesterday.
wangeanza kujichinja
Aha, duka namba ngapi?
Pale tuko na frame na pia tuko kwenye corridor. Tunapenda kuwakamata kwenye corridor.
Oh, okay.
Pia tunapatikana Machinga Complex Karume, na mimi niko kambi popote. Naitwa Grace Vijibambo.
Asante. Nashukuru sana kufahamu Grace.
Asante.
Ah, mama wa asali. Ishimwe maana yake nini? Shukrani. Lugha ya wapi? Nilijua tu. Mwake. Haya, unapatikana wapi?
Napatikana Kigoma Kasulu, ila kwa hapa niko Tabata.
Tabata. Na asali unatoa Kigoma pia?
Asali natokea Kigoma, kuna mtu yuko kule anatuagizia product
Ah.
Kwa hiyo ukihitaji safirishia mpaka pale ulipo.
Okay. Mtu akitaka kupata namba za simu?
Ndio ina maana akinunua product yetu, namba za simu ziko hapo.
kwenye mvua, ninakwambia neema imedondoka.
Nishikilia hapo hapo.
Kwa hiyo tusiogope mvua, kuvaa shingoni, pia kuna kati ya kuvaa mikononi, hereni za masikioni.
Hapo.
Jamani, dada zangu karibuni. Hapo kuna huduma kibao, huduma kedekede tunasema. Opena pia zipo. Karibuni.
Karibu dada.
Asante mama, naona wewe una vyakula zaidi.
Mimi na vyakula ambavyo ni tiba na ni lishe.
Na kwa hiyo aloe vera nakwambia leo nakupa ofa kwa shilingi 10,000 chupa moja.
Kwa mfano mushroom.
Kwa hiyo aloe vera ambayo ameweka kwenye bongo.
Ambayo Watanzania wengi hatuli.
Maana kwa sababu Watanzania wengi hamli, ukila hii kama hujapata kansa huwezi kupata kansa.
Kwa shilingi
Okay.
Na kama una kansa inapunguza sana mashambulizi yale ya magonjwa.
10,000 kila mezani.
Na inaongeza sana CD4.
Hapa sasa
Inaongeza sana, kwa mfano watu wenye kisukari inasaidia sana ile kongosho.
bure.
Ndio dawa, ndio chakula chao, na inaondoa mafuta machafu mwilini.
Tatizo moja na mimi ninalonalo na mushroom. Sijui yapi mushroom zipi za kula zipi sumu.
Mushroom zote zinazolimwa ni za kula, lakini kuna zile ambazo ni za asili, unakuta watu wanaokota, mara nyingi hawana elimu ya kuokota, ndio maana wengi wanakufa. Lakini sasa hivi ndio maana tunaanzisha mushroom za kitaalamu ambazo tunalima kabisa, mbegu zao zinatengenezwa maabara kabisa, unaenda unachukua mbegu, unakuja unapanda kwenye nyumba yako ya kienyeji,
Za kitaalamu ambao mnalima kabisa.
Karibuni sana.
unapata mushroom.
Karibuni muweze kupata huduma
Okay.
Kwa hiyo mushroom tengeneza baby, hii ni baby spinach.
hii ya samaki. Jamani, karibuni pia katika banda letu
Hii ina vitamini C nyingi.
Ah.
banda namba 4 kuna bidhaa kama vile
Ina
Baby spinach zimeanza kutengenezwa Tanzania?
kwa ajili ya kuongeza
Najua asilimia kubwa uga tulimagi sisi.
sisi tunalima na ninalima na ninazalisha, napeleka masupermarket.
mambo ambayo unaonyesha na
Kwa hiyo hii inaongeza sana ute ulioisha mwilini, unakuta mtu anaumwa mgongo, kiuno.
kwa bei nafuu kabisa.
Kwa hiyo ukila
Hii ni banda namba 4, huduma hizo zinapatikana.
kama una steam au unaweza kuweka kwenye salad au kwenye juice.
Pia ipo asali kwa ajili ya kuongeza homoni na kujenga heshima ya ndoa.
Wengine wanachanganya kwenye juice ya.
Ina nzuri sana na unapata vitu vingi sana.
Karibuni mpate huduma hizi kwa bei nafuu kabisa.
Sasa sisi Watanzania hatujangi vitu vya kwa mfano, ukishafika kuanzia miaka 40 unatakiwa ule vitu ambavyo vitakusaidia wewe, miguu yako, viungo vyako, kila kitu.
Na hapa katika banda namba 5 ipo huduma kedekede, yupo mama yangu anauza hapa mint lemon. Pia hapo mayai ya Kiswahili kwa shilingi 3,500, mayai mangapi?
Lakini hatujui.
6.
Lakini sasa tunatakiwa tujue, kwa
Kabisa yani.
Mayai safi haya mama.
sababu sasa hivi tunaumwa magonjwa ambayo tulikuwa hatuumwi. Wazazi wetu walikula sana hizi, kwanza walikula uyoga ule wa
Ndio maana nikakwambia mayai safi mama yangu.
Uyoga sana ya.
shambani. Ndio maana unakuta mtu anatembea sehemu ndefu kule vijijini, ambayo sisi hatuwezi.
Mayai ya kuku wa kienyeji. Pia yupo mama yangu hapa anauza mabegi, pia vipo vipochi vya mkononi wa kuhifadhia simu na pesa.
Ukiambia kutembea mpaka hapo achoo cha ardhi unakoma, lakini mzee anatembea.
Karibuni kwa mama yangu hapa katika banda hili nambari 5 muweze kupata huduma mbalimbali.
Kwa hiyo inasaidia sana
Asante kwa somo.
Pia yupo kijana mwenzangu
Unaitwa mama nani?
Mama Jacqueline.
Ah. What's your brand name?
Zawadi Zanzibar.
Zawadi Zanzibar.
I was there na wameninominate, sikujua usiku saa 4 nasikia Zawadi Zanzibar. Nimechanganyikiwa, bibi kizee aende kupokea.
Hakuna cha bibi kizee hapa, yani mwendo wa kazi tu.
Tuko wanawake.
Yes.
Napata support kwako.
Hapa yenyewe tayari unaenda kwenye mtandao.
Yes.
Unapatikana wapi in case watu wanataka?
I'm getting Gerezani Swahili Somali Road.
Gerezani Swahili.
But more I'm from Zanzibar.
Okay.
Nimekuja juzi juzi hapa.
Hamna shida. Basi ngoja nitafute box mama yangu. Alafu nitamshika huyo kambale sangara. Nitamuuza kwa bei poa kabisa. MC na Karaka ananiambia hapana, mimi ngoja nichukue kidogo draft. Niweze kumshika sangara huyo ambaye anauza kwa shilingi 5,000. Huyu unaonyesha.
Wakulima na pia watu wanakuja kwenye maonyesho haya. Bila kusahau kule kuna matunda, mananasi, pia nimeona machungwa,
Okay. So tuambie, what's your product zako ni product gani?
Bwana, sisi ni Suku Herbal Clinic kutokea Mbeya, tunashughulika na tiba asilia. Tuna dawa mbalimbali zitokanazo na mitishamba za kutibu maradhi mbalimbali ndani ya mwili wa binadamu. Kitu kimoja, tuna dawa pia inaitwa Hamasa kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa ajili ya kina baba.
Umeiona? Umeiona?
Lakini pia kuna dawa ile pale kwa ajili ya akina mama, matatizo ya akina mama siku zote badilika badilika, kupata maumivu wakati wa hedhi na vitu vingine. Lakini vile vile kuna dawa hii hapa kwa ajili ya jino inaitwa Imara. Imara ni dawa kwa ajili ya jino, jino linalouma, kutoboka, kuoza, kumeguka, harufu mbaya mdomoni, ufizi kufa ganzi. Lakini pia Imara hiyo hiyo inatunza afya ya kinywa na kukinga dhidi ya maradhi mbalimbali ya kinywa.
Na zote zinatengenezwa kwa vitu asilia.
Zote ni vitu asilia, zote ni vitu asilia. Lakini si hivyo tu, kuna dawa hii hapa inaitwa Fahari. Fahari hii ni dawa kwa ajili ya malaria na typhoid, malaria tu na typhoid ya kawaida na sugu, zote malaria ya kawaida na sugu, typhoid ya kawaida na sugu. Dozi ni chupa mbili, dawa ambayo imewasaidia watu wengi sana, dawa ambayo
Na mnapatikana Mbeya peke yake?
hapana, hatupatikani Mbeya peke yake. Sisi tuna hii reflector ndio ambayo inapatikana Mbeya, lakini hapa inasema tunapatikana Kariakoo, mtaa Mkunguni, stendi ya Kawe pale tunapatikana pale.
Po. Salama tu, hongereni. Na wewe ndio unapatikana wapi? Temeke cha Ng'ombe. Ah.
Nataka nifanye
Asante shemo.
marahaba.
Sijui unapatikana wapi mama?
Napatikana Kiwalani.
Una duka lako ni Kiwalani peke yake? Ah. Wewe ni vyakula vya kukausha peke yake? Hatuna watu wengi wanaofanya hii kazi. Mtu akitaka kukupata anakupata wapi?
Mimi niko Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo bidhaa hapa Dar es Salaam hazipatikani.
Hapa zinapatikana Msasani.
Fumbo Enterprises. Shukrani sana. Shukrani sana. Tupeleke huko tuviongeleo. Labda wateja wanaweza wakaja wengi zaidi.
Bana nambari 7 hapa namuona kijana mwenzangu
Turushie.
Hamna shaka.
akiwa na bidhaa zake mbalimbali, labda.